Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Leo tumeona kidogo tuzungumzie swala la ajali zinazotokea Nyarugusu. Zinakuwa zinasababishwa na nini? Je, ni ulimbukeni au kuna mambo ambayo yapo katikati ambayo watu hawayajui, aidha ni sijui tuseme ni nini, lakini leo kupitia Moz Public TV tumeona kidogo tudiscuss kuhusiana na ajali ambazo zinatokea hasa kwenye barabara, hasa kwenye mitaa ya Nyarugusu. Ili Moz Public TV, mimi naitwaga Mtu na Nusu, niko na Jina, Jina hivyo ndivyo jina lake linasomeka, lakini pia niko na Boazi kwenye upande wa picha, aidha kwenye upande wa kamera. Mambo vipi Jina? Uko fresh eh?
Poa, niko fresh kabisa kama.
Kama kawa. Changamka kidogo bwana. Mbona umepoa poa?
Ah,
Unatakiwa kuwa na vibe.
yes, unajua habari hakuna cha mishe.
Mishe zinasemaje nyumbani? Hakuna cha mishe. Kuna nini sasa?
Hakuna mishe, ndo hivyo tu. Otherwise ziko fresh lakini.
Okay. Na okay, sawa. Sasa mambo mengi sana. Sasa hivi kuna mambo mengi sana. Na kuna mtu niliongea naye akasema nikusalimie, nikuulize habari za boyfriend wako yuko vipi?
Boyfriend?
Yeah. Unaye?
Ni naye na bado sijatamba naye ila ninaye.
Okay, unaye lakini hujatamba naye. It's good.
Bado sijaanza kutamba naye.
Yeah, it's good. Sawa bwana, nadhani umesikia nini ambacho tumekwenda kuongea, na nadhani kila kitu tumeshaongea, lakini tunatakiwa tujadili hili swala la ajali. Tujue shida ina chanzo kinaanzia wapi, chanzo kikuu ni wapi, na shida zina yani ule ni ushamba, ni ulimbukeni au ni nini ambacho kinasababisha zile ajali kutokea? Sasa inakuwa ni back to back. Wasanii ingekuwa ni kama ni msanii anaachia nyimbo, tulikuwa tunasema ni back to back, hapa na hapa, yani kila siku, kila muda.
Hapa na hapa.
Sasa hii imekuwa too much, na kwa baadhi ya watu, unajua hadi baadhi ya viongozi wameshaongea sana kusema kwamba kama imekuwa too much, jamani, tujaribu kupunguza mwendo, tuendeshe pikipiki kwa ustaarabu, lakini ndo kama hivyo.
Yeah. Sana sana sana.
Hilo swala ndo tunahitaji tulijadili, tujue tunasaidiaje jamii yetu. Unajua sisi kuna vitu ambavyo tunaongea vinafika kwa watu. Tofauti na watu wengine wanakaa wawili wawili wanaongea, sisi tunaweza tukaongea watu wakapokea kwa ujumla na ikawa inawasaidia. Ya kutokana na hizi ajali, wewe una kipi kwanza cha kuanza kuongea?
Kwanza kutokana na ajali bwana, ajali zimekithiri.
Okay.
Yaani ajali ni nyingi sana na sijui shida inaweza ikawa nini, ila vijana wengi au bodaboda wengi wenyewe ndio wanasababisha ajali.
Ndio. Sababu ni wenyewe, okay.
Yaani kwa asilimia kubwa watu ambao wanasababisha ajali ni wenyewe, hasa waendeshaji.
Okay.
Lakini pia baadhi ya asilimia kidogo ni hawa maabiria, kwa sababu abiria anaweza akakwambia mimi sitaki mwendo mdogo, nipeleke kishada, ndio inaitwa hiyo.
Okay. Kishada.
Sasa anakwambia nipeleke kishada, anachukua boda, anaona hana jinsi, kwa sababu abiria mwenyewe ndo anataka na anampeleka kishada. Ila asilimia 75 kama hivi bodaboda wenyewe ndo wanachangia hilo swala.
Nakubaliana na wewe kwa sababu gani? Kuna nishai ku experience sana hivi vitu. Nimewahi kuona. Yaani nimewahi kukaa na kuwa naangalia bodaboda wanapoendesha pikipiki zao, wanapofanya hicho kitu ambacho naongea kuna ukweli ndani yake. Lakini sasa je, bodaboda atafanya nini kuepuka haya mambo? Kwa sababu ni swala la ajali, mimi ninavyojua ni swala la kawaida sana kwa mtu anaendesha chombo chochote cha moto. Ni lazima unakuwa unatembea na nini? Na kifo. Unatembea na kifo, unatembea na ajali. Muda wowote inaweza ikatokea ukapata ajali. Sasa ni vitu ambavyo vinaweza kukwepeka, vinaweza vinakwepeka, lakini sio kivile.
Sio kivile.
Ni mtu kuwa kujitahadharisha, yani mtu kuwa makini kwamba bwana, hapa naendesha bodaboda natakiwa nizingatie hichi na hichi na hichi, aweza kuzingatia zile sheria barabarani. Lakini bahati mbaya au nzuri, huku kwetu sisi mambo ya sheria barabarani hakuna.
Hakuna.
Yeah, Tuseme hakuna kwa Yeah.
Hakuna, kwa sababu hakuna. Kuna hawa nini matrafiki.
Yeah, matrafiki hakuna.
Ukiachana na serikali, labda sehemu ambazo watu huwa wanafatafata zile sheria ni sehemu ambazo unakuta kuna maaskari. Akimuona askari yule ndo anafata sheria, lakini barabara nyingi hazina sheria za humu kwa sababu hakuna uongozi nchiani.
Hakuna, yes, yeah, good. Kwa hiyo kitu ambacho kipo ile spidi, unajua kuna watu wengine, watu wanasema kwamba wanakusudia, wanafanya makusudi kwamba bwana mtu kama anaendesha pikipiki yani mpaka anakufa vile ni wengine wanakuwa wamelewa. Na ajali nyingi zinapotokea watu wanakuwa wao wamelewa. Na kama hajalewa basi ajali hiyo imesababishwa na mtu ambaye alikuwa ni mlevi, aidha bodaboda mwenzake au imesababishwa na kama vile ulivyosema abiria wake. Kwa hiyo mi nadhani tujaribu kuwashauri tuone nini ambacho wanaweza wakafanya ili kuhakikisha hizi ajali zinapungua nini, kwa sababu sasa ni too much. Kila siku ukizingatia hii Nyarugusu yetu ni ndogo sana, ndogo ndogo sana, lakini vitu
Ndogo sana, lakini vitu vinavyotokea ndio vikubwa. Actually, unajua swala la ajali limeshakuwa tishio sana kwa mkambini.
Yes, of course.
Sana sana sana. Tena ukiangalia wanaodhurika zaidi ni vijana, na vijana ndio nguvu kazi ya taifa.
Of course.
Unaona? Then vijana ndio wanapata hiyo changamoto ya nani wengi sana wanakufa, na vifo vingi sasa hivi ni vya vijana wadogo wadogo wadogo.
Ni vijana, yes.
Unaona? Ukizungumzia swala la ajali, ajali bwana inatokeaje? Unajua vijana wa huku wengi hawajui sheria za barabarani, hawana leseni, yani hawajafikia ile hatua ya kuwa barabarani. Unaona? Lakini tukiachana na hivyo, wengi ni wale wanaofuata mkumbo. Unajua nishafuatilia, nilikaa nikafuatilia hichi kitu na nikagundua kwamba ni kweli kwamba vijana wengi au mabodaboda wengi wa mkambini wanaamini kwamba spidi ndo kujua. Ya spidi, yani mtu akiendesha spidi ndo yule anajua, na fulani akimwona fulani anaendesha spidi, yule dogo. Yule dogo anajua sana.
Hatari sana, yule dogo, yule dogo, yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo, yani kuiga, mtu anaiga fulani anaendesha spidi. Ukiachana na hivyo, ukiachana na ulevi. Ukiachana na ulevi, sijui bangi, sijui nini, wengi wanaingia na hawajajua pikipiki vizuri. Unajua wengi anajifunza siku mbili aishakuwa bodaboda. Unaona? Sasa ile ni hatari, hatari sana. Yaani ni hatari ukiachana na ulevi na nini, kwa sababu mtu anajifunza. Unajua pikipiki, mimi niliwahi kuendesha kidogo pikipiki moja ya boxer. Unajua ukiwa kwenye pikipiki hivi,
Uliwahi kuendesha kwamba ulikuwa ni bodaboda au ilikuwa vipi?
No, yani ile for fun tu. Na yes.
For fun, okay.
Niliwahi kuendesha bwana, unajua ukiwa kwenye pikipiki, aidha hata baiskeli unajifunza jinsi unavyoona ni unavyoshika clutch, unavuta moto, jinsi pikipiki inavyotembea ndo jinsi unavyojisikia yani huru wa kuvuta moto. Kwa hiyo unajikuta unatembea speed, yani wewe ukiwa kwenye pikipiki unahisi ni speed ya kawaida, lakini ukiwa watu wanaokutazama, yule vipi amelogwa na nini, vitu kama hivyo.
Watu wanaokutazama, yes.
Kwa hiyo yani ulimbukeni kuiga na kutokujua kitu.
Okay. Kwa kitu ambacho kipo mimi nadhani sasa hivi kuna bodaboda anatazama, lakini kuna watu wengine kama wazee wakubwa, watu wazima wanatazama sasa hivi. Kitu ambacho labda ni ushauri kwa bodaboda wajaribu kuzingatia sana sheria hata kama hawajasoma. Unajua kuna ile mtu anajua kabisa pikipiki nikiwasha hivi indicator hii hapa najua ina maana gani, nikiwasha hii taa hapa ina maana hii, nikifanya hivi kuna maana hii hapa. Sasa hivyo vitu vyote hamna hapa, hakuna bodaboda ambaye hajui hivyo vitu, wanajua. Lakini kitu ambacho kinatokea ni kama kile kitu ambacho muongea hapo kwamba ni ulimbukeni. Watu wanalimbukia vitu kwamba fulani ni bodaboda, basi na mimi nitaingia, nitachukua pikipiki nitaendesha na nitakuwa bodaboda, nitajifunza ndani ya siku mbili Umesikia?
Na mimi nitaingia barabarani.
Sasa hivyo ndio vitu ambavyo vipo na vitu ambavyo vinaharibu. Kuna kitu ambacho jamii yetu wanataka kujiaminisha. Ya mimi niseme tu wanajiaminisha kwa sababu ni vitu ambavyo havipo. Ya.
Unajua hata kama ni wewe ukiwa unaenda shuleni, sawa? Najaribu kutoa mfano huu kwa sababu utaeleweka. Ukiwa unaenda shuleni kila siku, mwalimu akiwa anakuona kila siku darasani, lazima kuna nini? Kuna kautaratibu mwalimu atakuchukulia pale kwamba huyu mwanafunzi hata yeye hata ya kuna kautaratibu pale lazima mwalimu ndo iko, umesikia?
Ya, yani hata kama unafeli hauna akili, lakini na tena anaweza akakuweka hata kipaumbele kwenye vitu kadhaa.
Yeah. Na ndo iko hivyo sasa kwamba hata barabarani ukijiamulia kwamba bwana, mimi nitaendesha pikipiki yangu taratibu, eh? Pepo la ajali, sijui useme pepo, hawezi kukusogelea kwa sababu anajua kabisa wewe unaiheshimu pikipiki na unaiheshimu ajali, unajua kwamba ajali ipo.
Hapana.
Lakini kuna wale wanasema mimi sasa mimi naendesha, siogopi kufa, sifanyi ni kwamba ushajitengenezea.
Yani unajua changamoto ni kwamba vijana wengi wanapenda ile kujulikana, yani trending fulani, na akisha ingia hivi, akipita hivi, yule ni nani, ndo anapenda zile.
Utasikia kitu sasa ambacho nitaka kumaanisha ni kitu gani? Nilikuwa nataka kumaanisha kwamba wanajiaminisha kwamba ushirikina upo, kwamba wanachezewa.
Yeah. Asilimia zote
Asilimia kubwa, ni asilimia nyingi, almost 80% wanaamini katika ushirikina.
wanaamini ni unajua wanaamini kwa nini? Unajua sehemu ambao wanaishi ndugu wengi au watu wengi wanaofanana, wa nani, wa aina moja.
Wakabila, yeah. Oh, yeah.
Ati, yani huo kuna kitu fulani, msukumo fulani unasababishwa pia, japokuwa ni ngumu sana kuamini hilo swala, maana hata mjini watu wanaishi na kuna vyombo zaidi ya hivi vya mkambi. Kuna magari, kuna baiskeli, kuna pikipiki, yani vyombo vingi
Pikipiki, baiskeli, kuna treni zipo yani.
vya moto, lakini ajali zinatokea, ila kunakuwa na utaratibu. Mpaka ajali zitokee kunakuwa na utaratibu, kwani kule hakuna ndugu.
Wapo.
Ila watu wengi wanaona kwamba sehemu ya ndugu wengi lazima vitu kama hivyo viwepo, ndio maana wanahisi kabisa kwamba inaweza ni ushirikina.
Wanaamini kabisa moja kwa moja ni imani za kishirikina zinahusika hizo, kuna lakini sio kweli. Sawa, yes, inaweza ikawa ni kweli, lakini hapana, kwa sababu wewe ukiamua kwamba bwana, mimi pikipiki yangu nitakuwa naendesha hivi tu, mi sina uhakika kwamba mtu ambaye kuna mtu aliwahi kuendesha pikipiki katika spidi ndogo ile sijui ya 5 sijui ya 10, akapata ajali, yani akajigonga sehemu na akafa. Mimi najua mtu ambaye anakufa ni yule ambaye anaendesha spidi kubwa sana, anapoenda kujigonga kwenye
Anashindwa kucontrol ile.
anashindwa kucontrol pikipiki, anashindwa kuendesha ile, anaenda akienda kujigonga kwenye kitu, basi lazima anapata mpasuko, anachubuka ni
Na tena unajua ajali ya mtu anayeendesha pikipiki kwa utaratibu na mtu ambaye alikuwa anachukua spidi, hata kuumia kwao vinakuwa tofauti.
Yeah. Tofauti sana, yes. Sasa kwa nini watu waamini kwamba ushirikina, hizo imani za kishirikina zipo?
Vinakuwa tofauti. Kwa sababu wewe huwezi ukawa unaendesha pikipiki mwendo mdogo then uanguke au ujigonge kwenye mti na ufe hapo hapo. Hiyo ni uongo.
Hapana.
Lazima tu utakuwa umetoka na spidi kutoka huko uliko na pikipiki imekushinda uka.
Lazima yes. Yes. Ushindwe kucontrol.
Kitu kingine unajua, yani inakuwaga kama mtu anawekwa sana mdomoni.
Okay.
Mtu anawekwa sana mdomoni. Oya guys, utoboi. Yani kila siku unawekwa mdomoni fulani hautoboi.
Acha. Wewe ni mjuaji sana, watu wanakuambia.
Acha fulani unawekewa au watu tu huko, ni nani yule aliopita pale? Pikipiki ya fulani ile. Pikipiki ya fulani hautoboi.
Watu wanakusema sana, lakini mtu uelewe.
Boazi ndo kapita sasa hivi. Yule ni Boazi, ule mwendo Boazi.
Ya Boazi hata yule atakufa siku moja yule.
Yani hautoboi, hautoboi kabisa. Na ni kitu kibaya sana kuwekwa mdomoni kwa watu. Kwa sababu hata kama mnasema ndio ni uchawi, ni uchawi, lakini wachawi pia wao wanaangalia ni mtu gani wa kumloga. Unaona, we huwezi tu kulogwa umekaa zako ndani, hauna issue, hauna nini, afu unalogwa. Hiyo ni uongo. Ni uongo kabisa.
Kitu cha kuzingatia ni kimoja, tujaribu kupunguza spidi. Yaani tujaribu kutuliza spidi tuone nini itatokea. Yaani tutulize mwendo wa vyombo vyetu tuone nini kitatokea. Kwa nini magari? Tuna magari ya shirika hapo hapo. Kwa nini hayajapata ajali? Mimi sijaona zaidi ya kukwama,
Au hata kama yanapata, kwa nini huwa hayapati mara kwa mara kama ilivyo pikipiki mka?
Mara kwa mara, yes. Yaani sawa, kwa nini magari hayapati ajali mara kwa mara kama ilivyo ajali za hapa kwetu?
Tuna magari ya shirika tena ni mengi, yanakuwaga yanapiga ruti hapa. Wanafika Makere, Kasulu, wapi wanakuja. Kwa nini wenyewe hawapati ajali? Sisi pikipiki za kwetu za mabodaboda ambao wako hapa zinapata ajali kuliko wao, inakuwa vipi? Hiyo inaonyesha namna gani nyie mnaendesha kwa spidi sana. Ukiachana na hicho mnachoamini kwamba kuna uchawi na nini, mnaendesha pikipiki bila kujua sheria kwanza barabarani, halafu hamjui sheria za barabarani, mna spidi kubwa sana. Kwa jaribuni kutuliza spidi tuone kama hizo vitu zitatokea. Yaani tulizeni spidi ya pikipiki zenu tuone itakuwa vipi.
Lakini pia kitu kingine cha kuwashauri, nilikuwa naiomba labda uongozi wa umu at least waongee.
Yeah.
Unajua hawa mabodaboda wanakuaga na nani yao na vikundi vyao, wajaribu kuzungumza na vile vikundi, wawaweke hawa watu chini. Bwana ni moja mbili tatu, mtu atakayefanya hivi wapigwe faini na kila kitu, na kama ni pikipiki ishikiliwe, kwa sababu naona kama wakifanya hivyo na sheria zikawekwa. Unajua sheria ziliwekwa ili zifuatwe. Sheria zikiwepo tu kila kitu kinaweza ikaenda sawa.
Wanasema sana. Mbona wanasema sana bodaboda wenyewe wana sheria zao mzee, kwamba mtu akifanya hivi lazima pikipiki yako itachukuliwa, unakuja kuikomboa kwa faini ya shilingi kadhaa.
Wana sheria,
Wameshajiwekea. Sema ni
lakini bado yani haina mkazo, haina.
ina mkazo.
Ingekuwa na mkazo nani barabarani spidi zisingekuwepo. Na pia watangaze watu ambao wanasababisha hizi spidi, hasa hao wazazi, watu wanaotoka hospitali huwa wanapenda sana kutembea na spidi. Yaani wajaribu kabisa bana, pikipiki yoyote at least, hata kama ni mzazi, hata kama ni sherehe gani, watu waende na utaratibu. Kama ni spidi ya moja iwe moja, kama ni mbili iwe mbili, iwe tu spidi ndogo tu ambayo itawafikisha watu salama.
Okay. Bwana, kauli ni moja tu kwa sasa hivi. Punguza spidi tuone nini kitatokea. Je, hizo ajali zinazotokea mara kwa mara zitakuwepo? Hicho ni kitu ambacho tunatakiwa kuzingatia. Hii ni Moz Public TV. Subscribe mara nyingi ili usipitwe na taarifa. Niko na Boazi, lakini pia niko na Jina. Yeye ndiye mtangazaji wetu mpya ambaye tuko naye ndani ya Moz Public TV. Wewe ambaye unatutazama kutokea Marekani, Australia, Sweden, nakupenda sana, lakini pia shout out kwako Kibu, unatusupport vya kutosha kutokea Sweden. Lakini pia shout out kwako Lepro, shout out kwako Shabani, shout out kwako nani tena nimseme Fatma na wengine wengi ambao tunakutana kwenye grupu, na kama sijakutaja basi utanisamehe, lakini pia nawapenda wote ambao mnatusupport kupitia Moz Public TV. Bye bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.